Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na Mange Kimambi amezidi bado kuendelea kumdis Lukamba pamoja na CECY wote kwa pamoja.
Mna inspire watu.
Mange Kimambi bwana amezidi bado kuwafuatilia na kuzidi kuanika vitu vyao mbalimbali. Sasa hapa bwana kuna hii live ambayo jana Lukamba aliweza kuingia ambapo alikuwa akizungumza hivi.
Mna inspire watu. Uongo mtupu. Nyie wenyewe fanyeni kazi. Acheni kutegemea vitu vya kipumbavu. Nyie wenyewe kazi hamfanyi, hamna biashara, hamna nini, hamna chochote. Riziki ili upate mpaka ulalwe. Hata ukija, hata kuna vitu vingine unajua ndugu yangu.
So hiyo ni live, kipande cha live ambacho jana Lukamba aliweza kuingia live. So hicho ni kipande ambacho Mange Kimambi kaweza kuposti, na hapa akaja akaandika kwamba bado hujasema mpaka useme, Mario mkubwa wewe, leo nakubali kuwa CECY alikuwa anajiuza. Anasema kwamba nilivyokuwa anasema anajiuza ndo akulishe, mbona ulikuwa unasema Mange Kimambi ni muongo? Anasema leo kaacha kukulea ndo nakubali kuwa anajiuza na kojoa. Nasema hivi mpaka mseme, si mlidhani Mange Kimambi ni muongo? Leo mna confirm kila kitu nilichokuwa nakisema. Nyambafu, mpaka umekubali kuwa kuna mtu alikamatwa kwenye kamera huko Wasafi anamloga Diamond Platnumz. Haya Mange Kimambi, nilisema kwenye app kuwa Jamali alikamatwa kwenye kamera analoga ofisini. Mbona huko Wasafi mlikanusha? Nasema hivi mpaka mseme, maana mnajuaga kuaminisha watu ni uongo. Kwamba anachokisema mimi ni uongo. Anasema kusoma story ya Jamali, ingia kwenye app alafu ingia sehemu utaikuta huko. Anasema guys, mimi nikiwapa story ibebeni kama ilivyo, maana huwa wanakataa, ila after some time hapa maandika wanatomboka wenyewe, lakini labda alikuwa anasema wanatomboka ndo kuongea wenyewe, au sio? Yakaja akasema kwamba ila you know what, CECY naomba nikupe maua yako. Sijawahi kumuona Lukamba kaishiwa maneno kama leo. Yaani anaongea vitu havieleweki, kaishiwa nguvu za kiume. Umejua kumnyosha kawa mpole. Anasema kama na wewe CECY acha sasa, na wewe CECY acha kuongea bure bure, njoo kwetu ufanye interview tukulipe vizuri. Anasema kwamba unatoa content bure for what? Unaona bwana. So hapa Mange Kimambi anamuita CECY akazungumze huko. Yakaja akasema sikubali kuolewa ukawa unakula hela za wanaume wenzio. Anasema kwamba sahihi ndio unaona hayo yote mabaya aliyokuwa anayafanya CECY, aache kutegemea vitu vya ajabu. Kumbe mlikuwa mnategemea wote hivyo vitu vya ajabu. Anasema kwamba ili uweze kula na kulala. Sasa ungekula wapi kama asingefanya hivyo vitu vya ajabu? So hapa memdisi hivyo. Yakaja akasema aibu hii Mange Kimambi alisema anajiuza, kwamba aibu hii Mange Kimambi alisema anajiuza, ukawa una mchamba dada wa taifa. Leo tena unahakikisha mwenyewe, kumbe Mange Kimambi alikuwa anatuambia ukweli. Yakaja akasema ila anaonekana jamaa ana stress sana. Huyu jamaa amepaniki kwa vitu vidogo vidogo sana ambavyo kwa mwanaume wa kawaida angevipotezea tu. Yakaja akasema yani maisha ya mjini bwana, hapa usione mtu anapendeza, hana kazi, ogopa sana. Trip za Dubai, trip za China kila siku, ogopa mno. Yakaja akasema pia kwamba ni wanaume mwingine bwana isee, bora kuwa single tu. Ila wanawake jamani, mnavyoogopaga usingo kama ni ukoma vile. Sasa kijanaume kama hiki si unaweza kabisa kupiga stuli ya kichwa upate kesi bure. Anasema kwamba yani ni mkojo tu au kuna kingine. Yakaja akasema kwamba ukisikiliza kwenye earpod unasikia kuna mtu anamnongoneza, ina maana hajui kujieleza au kaishiwa maneno. Yakaja akasema sema spendi huyu kijana ise, yani wanawake tuna mioyo sana jamani, spendi kutoka moyoni mwangu kabisa.
Simpendi huyu jamaa. Yaani kuna mtoto wa mtu huko anatamani kabisa kuwa na huyu kaka. Mungu nisamee mimi. Yakaja akasema pia kwamba yani ukweli ni kwamba CECY hana malinda, si ndio? Anasema kwamba anawaza kalivyo kembamba. Yakaja akasema yani mpaka mtu aseme, anasema kwamba ila sema nini? Na sisi wanawake bwana tuwe makini sana na watu wa kuwa nao katika mahusiano. Anasema kwamba sio kila mwanaume anastahili upendo. Ndo kama hivi sasa unaachana na mtu ndo inabaki aibu. Yakaja akasema pia kwamba wanaume wenzangu jamani, tutafuteni pesa, tuache mambo ya kuchambana na mademu. Yaani hapo wote wanaonekana ni wanawake. Mwanaume halisi yupo busy na kazi, hana muda wa kuingia Insta live kisha kurushiana na maneno na mwenzie. Maneno ya kisa maneno yasikuwa tija, yasiyokuwa na tija. Sasa naanza kuamini wanaume tumebaki wachache sana. Wavulana wapo wengi sana. Huwezi kusema mdada aliyekustiri na akakuvulia chupi yake kisha kuona kwamba kisha kuona mjinga. Anasema kwamba dada zangu, muwe mnatazama na watu wako nao katika mahusiano. Wengine ni sio watu bwana, angalieni hata mimi nipo smart sana. Yakaja akasema kwamba leo wameuleta ukweli nginja nginja. Mambo anayoyapendaga ndo haya. Mange Kimambi, tuwagombanishe mpaka watupe za kuzimu. Yakaja akasema kwamba hivi Lukamba unajielewa kweli wewe? Leo hii familia ya huyo mwanamke wako mpya wanaona huo ujinga unaofanya kweli watajisikiaje? Hivi mwanaume wa aina gani wewe? Mjinga kiasi gani wewe? Wanaume wenzio wanakaba, unafanya vitu vya kijinga hatari. Mwanaume mzima unakuwa na mambo ya kike. So hizo ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.